Shukran sana Hezron Kimani. Na kundi moja la vijana limeendesha baiskeli kwa zaidi ya kilomita 500 kutoka jijini Nairobi hadi kaunti ya Busia ili kuchangisha fedha na mahitaji mengine ya kuwasaidia watoto maskini walio kwenye boma moja eneo la Matayos kusherehekea Krismasi vyema, mbali na kuwapa mahitaji ya kutumia shuleni hapo mwakani. Kulingana na kiongozi wa kikundi hicho Kalistas Chimanga, vijana hao walijitokeza kuendesha baiskeli kutoka Nairobi hadi eneo la Matayos baada ya kuona ugumu wanaopitia watoto maskini walio katika boma moja eneo hilo, huku wakiitaka serikali kubuni mbinu za kuwasaidia watoto wa aina hiyo.
Watu wengi wamekuwa wenye furaha na wamechangamka sana kuweza kuona ya kwamba kuna watu waliojitoa mhanga kuendesha, kuriski maisha yao na kuweza kuendesha baiskeli kwa umbali huo kutoka Nairobi kwa siku 2, kilomita 600, ili wakifanya mchango wa kuweza kusaidia hawa watoto wa boma letu.
Kutoka Matayos, mimi nataka nipate pumziko fupi, nipate angalau tama la maji. Tukirudi tutakuja kuangazia baadhi ya taarifa ambazo zinazidi kujiri kote nchini.